Na ushirikiano na William Ruto. Sisi hatuji tukasema hapa kama wale wengine baba baba. Sisi twajijua, mababa zetu wako nyumbani, mamama zetu wako nyumbani. Sisi twaja kiume, sisi twaja kiume. Sisi twataka ushirikiano na William Ruto. Tumefanya naye mkataba, aregeshe bandari hapa, aregeshe watu wote mashamba yetu, awache mauaji ya kiholela. Sisi hatuendi kumpitisha Ruto kuwa rais, sisi twenda kujipitisha pia tupate nguvu za kisiasa. Ndio sisi upande ule, angalia watu walioweka katika mstari wa mbele, yule gavana wa kukatisha mauno, gavana madevu bila akili, gavana wa Katirina, wakati mama wa Kimijikenda ndani ya Mwakirunge anachemsha mawe ili watoto wake walale kwa vile hana chakula na watoto wako na njaa na wanalia, yeye anamwita Alikiba na Chris Brown. Huyu ako na akili aina gani na moyo wa aina gani? Huyo ndio yuko mbele kwa kule Azimio, manake wajua huyo ndio hana lolote analosimamia. Wajua digrii yake ni urongo, wajua familia yake ni wevi, wamjua yeye mwenyewe ni mhalifu, wajua hana lolote, wajua watu wake hawamfuati, wanajua ni mtu mnyonge, ni mtu wa mambo mingi bila akili yoyote. Lakini angalia sisi watu wa Kenya Kwanza, ni nani aliyoko Kenya Kwanza? Mtu akikwambia yeye ni mwanajeshi, mwangalie amechonga madevu kuliko alivyochonga watu na maisha yao. Angalia ni nani anamaanisha ukweli. Angalia sisi jenerali wetu ni nani ndani ya Kenya Kwanza. Juu yuko Samuel Ruto, mtoto maskini, ajua dhiki. Lakini nasema hapa pwani ni gavana mtendakazi, anasifika katika Kenya nzima. Mtoto wa Kiduruma, mtoto wa Kimijikenda, ameleta sifa kwa watu wa pwani. Leo amesomesha watoto ndani ya Kwale, wamewapatia a fighting chance, wataweza kuishi kimaisha. Huyu mwingine hapa Jizuzu amekaa anacheza ngoma.
Noma Serna.
Tukiwaambia sisi ndani ya Kenya Kwanza tuko na Mvurya na wale wawaambie wako na yule madevu, mtaamini nani ndo atawaletea haki? Mtaamini ni nani ndo atawaletea usawa? Ni nani ndo atakayeregesha poti yenu? Ni nani ndo atakayeimarisha uchumi wenu? Angalieni kwa macho. Mkija hapa Mombasa, mimi ndio nimejitolea kuwa governor na ndugu yangu Selina Maitha. Kupitia yeye tumeamsha damu ya ndugu yake Karisa Maitha. Alipokuwa hai hakuna kidudu mtu aliweza kutuchezea. Na mimi namwambia ndugu yake wa kike, baada ya miaka karibu 20 kuanzia Karisa kutuacha, uko na fursa ya kuonesha ni kipi kilichomfanya Maitha akawa simba wa pwani. Tumeamsha damu ya Mekatilili wa Menza, mtoto wa Kigiriama Aisha Jumwa. Leo anasifika kuliko mabinti walioko hapa, kina sijui Twalibu, sijui na kina Bezimba na wengine. Aisha leo ajulikana kwa ujasiri. Tumezaa damu ya Ronald Ngala kuhakikisha hata hii imeamini, imeitikia. Wasikia jina la Maitha, wasikia jina la Mekatilili inaanguka. Na sisi tutaizaa hiyo damu.